Na hiyo pia ya kuhusiana na spirit kwa upande wa Yanga na upande wa Simba. Yanga wanaonekana kuwa na spirit kubwa kwenye kupambana, lakini kwa Simba pia sio sasa hivi. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona kwenye Champions League Simba akicheza kwa Mkapa, unaona kweli Simba imecheza kwa Mkapa na tunaona matokeo. Kwa sasa hiyo hali kama haipo. Kushuka kwa spirit ya wachezaji kunatokana na nini?
I say, hii sasa ni swali la viongozi. Hili ni swali la uongozi. Simba ili set standard kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana umeona hata kwenye kufuzu kwenye hatua ya quarter final, mechi ya mwisho mapambano yalikuwa ni makubwa sana. Umeelewa? Unaona timu inacheza kwa spirit ya hali ya juu sana. Sometimes unaweza kusema kwamba wakati mwingine pia na wenyewe wanadharau hizo games za ndani. Mechi za ligi ni marathon. Unafungwa leo, sasa kesho nitarekebisha. Lakini ukishapoteza mechi mbili, mechi tatu, umeachwa. Kama sasa hivi una struggle kupata hizo, maombi yamekuwa mengi, una struggle, Mungu fulani anguke, fulani anguke, fulani anguke, ndio hapana.
Maombi ni mengi.
Na kuna mifumo tofauti sasa hivi kwa sababu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kuna African Football League inakuja sasa hivi, kuna CAF Champions League. I don't know kama itakuwa Confederation Cup itakuwepo, kuna possibility.
Confederation kama possibility
Umeelewa? Ndio maana idadi ya timu iliongezeka, kuna timu 16 kwenye African Football League. Sasa unajaribu kuwaza timu 16 katika African Football League, ina maana kitakachofuata ni CAF Champions League. Si umeelewa vizuri? Haya, hata kama wana nafasi, kwa sababu vigezo viko tayari kwamba Simba wanao nafasi kwa sababu ya performance ya miaka hiyo minne mitano nyuma, tano nyuma, performance yake iko hapa.
minne.
Lakini the more unakwenda
Viongozi unapunguza.
utapunguza, kwa sababu kama uweze kushiriki vizuri, sasa ushiriki unakuwa ni mgumu, utapunguza tu hizo alama. Ukipunguza, kuna timu zishapunguza alama. For instance Europe, unaona club bingwa kwa mfano ya dunia, mashindano makubwa ambayo ina hela nyingi. Ukiangalia leo Hispania, ambapo ulizoea kuiona Barcelona na Real Madrid, pembaki Real Madrid wanakwenda na Atletico Madrid, lakini Barcelona hawapo, hawawezi kwenda, hawana nafasi. Do you understand? So uko wakati utakuwa unapunguza hizo alama zako, unapunguza, unapunguza, lakini nani sababu? Konseni wana viongozi, konseni wana wachezaji.
Lakini hata wewe umecheza mpira, kuna wakati huwa inatokea mnapambania zaidi timu, lakini kuna wakati kuna baadhi ya vitu vinatokea vinawapunguza morali ya kuendelea kupambana. Kuna vitu gani kama hivyo vinaweza vikachangia labda kupunguza kwa morali kwa wachezaji?
So, of course vitu vingi, morali inachangiwa na vitu vingi sana kupungua. Huwezi kujua ndani kuna nini. Wachezaji wanaishi vipi na viongozi, mwalimu, dressing room zikoje? Sio, unaelewa vizuri kabisa. Wachezaji kwa wachezaji ndani ya timu, maelewano yapo, sio? Umeelewa? Alafu mwisho kabisa yourself, wewe mwenyewe mchezaji, nataka nifanye nini?
Mchezaji.
Kwani unadhani ukiwa umeshuka kiwango ujioni? Ni kwa sababu kila unapogusa mpira kwenye mazingira na maamuzi yako, spectators, mashabiki wana ya kwao. Unajua hawa wanakuwa wanajua mpira kuliko mtu mwingine yeyote. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Mentality.
Medali.
Ah, ule si angekupiga pale.
Lakini hayupo kwenye pitch.
Yeye hayupo. Ajui jinsi yule mguu haukuweza kuinuka pale kutoka. Do you understand? Ndio maana nakwambia hawa wanajua mpira zaidi kuliko wanaocheza.
Wanaocheza.
Japo hawafahamu, lakini wanajua kuliko wale ambao wako ndani. So hiyo mwisho, it's yourself. Niko sawa? Nimecheza mechi ngapi? Kuna kipindi umechoka. Mwalimu, kuna moja mbili tatu. Fanya consultation na mwalimu. I think nahitaji mapumziko. Yes. Mwalimu akakupa mapumziko.
Wengine sasa ndio hiyo, kuta mwalimu anaona kabisa nimechoka, mwalimu akigeuka kwenye benchi panakuwa pagumu.
Issue nyingine hiyo ni issue nyingine. Yaani hiyo ni issue nyingine ambayo ni ngumu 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 sana. Hiyo ni kukosa depth ya squad. Hauna depth kwa sababu umefanya usajili mwenyewe, kwa umefanya usajili na hauna depth ya squad, utafanyaje? Ndio matokeo yake yatakuwa hayo. Hauna kitu cha kufanya tena. Na ulisikia mwalimu asema, sina benchi kasi, alisema kwamba nimemaliza kila kitu, sio? Kila nikigeuka nikiangalia nimemaliza kila kitu. Na kuna Sometimes kuna sauti zinasikika kwamba mwalimu akiulizwa kwa mfano hawa wachezaji ambao wamekuja vijana, anasema no, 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 no. Sio kwa msimu huu. But hawa walikuwa wanacheza katika ligi na walikuwa wanakutana na Simba, wanatoa upinzani. Sio? So sometimes mwalimu anatakiwa kujilipua, anasema hapana, let me give them chance.
Kuna mashabiki pia nyuma.
Kwa sababu ni nani ambaye yuko responsible na kiwango cha mchezaji?
Mwalimu.
Correct. Sasa kuna mawili. Kama unakubali kwamba mwalimu ndio yuko responsible kwenye kiwango cha mchezaji, and bado pia unatakiwa ukubali kwamba mwalimu anaonekana kafanya kazi aliyotaka ya kwa hali na mali, lakini bado ameona imekuwa ni ngumu. Kila siku anakuambia bana, hii ni A, wewe unasema E. Hii A, wewe unasema E. Kwa hiyo naye umfikirie kwenye njia hiyo nyingine. Tena na board of directors, huu viongozi katika bodi, na wao wana concern kwa sababu hata hizo pesa walizokuwa nazo labda ni rasilimali chache ambazo zinatumika za club kununua wachezaji, bado pia hazikuleta wachezaji ambao ni ambao watakuwa competent, watapambana, wataweza kupambania bench ya club.
Ni wazuri.
Sawa, na wao pia wana concern. Kwa hiyo sio matatizo kama labda ningesema kwamba matatizo yangebaki kwa mwekezaji pekee. No, hata wao viongozi wana concern because wao ndo wapo sasa kwenye hilo gurudumu la.
Swala la kufanya maamuzi.
Yes. Yeah.
Tulizungumza pia na yule scout wa Simba kuhusiana na wachezaji, akasema kwamba issue ya sio kwamba haleti wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri anawaleta, lakini wamekuwa hawapiti. Kwa mfano anaweza kuleta wachezaji watatu, mmoja yuko kwenye klasi ya juu zaidi na nini, lakini wakishafika kwenye timu anasema pesa ya kuwanunua hawa hakuna. Lakini tunaambiwa Mo Dewji ametoa pesa kwa ajili ya usajili, alitoa bilioni 2, dirisha dogo alitoa zaidi ya milioni 900 kwenye usajili. Hii labda nadhani kitu gani kifanyike pale Simba? Mo Dewji asimamie usajili wake peke yake?
Kwa hiyo unakubaliana na maneno yangu yote kwamba upande mmoja kwa mwekezaji inawezekana kuna problem, upande wa pili pia kwa viongozi unaonekana pia kuna problem.
Yeah. Kuna shida kwa viongozi. Kuna shida.
Kama scout anakuambia umefanya naye mahojiano, anakuambia kuna klasi ya wachezaji ambao tumeleta quality ya hali ya juu, lakini gharama zimekuwa ndogo. Sasa rudi nyuma, nimekuambia hivi, hizi bonus za 500 mia ngapi, si ndio zingeweza kuchukua wachezaji?
Zingeweza kuchukua wachezaji.
Umenielewa vizuri eh? Sasa je, hao ambao wamekuwa na class ambao gharama zao zimekuwa kubwa, hapa kati ya viongozi na mwekezaji nani analaumiwa?
Wataanza viongozi kwanza.
Naanza viongozi, sio? Kwa sababu pia je, kama hawana pesa hiyo? Lakini pia siku za nyuma kwa sababu siku za nyuma pia mwekezaji kwenye mazingira yake alisema kwamba wakati wakisubiri transformation atafanya shughuli hizi za kuleta wachezaji wazuri, kusajili, atasaidia kusajili wachezaji wazuri hivyo.
Watalaumiwa mwekezaji.
So nadhani hili ndio jambo ambalo la msingi sana. Sio muda sasa hivi kwa mfano wa Simba baba kuyazungumza sana haya, kwa sababu haya yashazungumzwa sana.
Nitazungumza.
Lakini the most ni kujua watu sehemu gani wameanguka. Nimeona kuna vikao na nini na kila kitu, lakini kitu cha kwanza ukiona kitu kinapigiwa sana kelele, taasisi inapigiwa sana kelele, na wewe kama ni kiongozi, basi the most ni kukaa na kujitafakari wewe kama kiongozi. Je, niko sahihi ama siko sahihi? Naenda kwenye direction ambayo ni nzuri ama siendi kwenye direction ambayo ni nzuri? Sio, unanielewa vizuri? Ni lazima ujitengenezee mazingira kila siku ya kutambua kama uko kwenye direction sahihi ama sio direction sahihi. Na wakati mwingine unakubali kuwajibika, unasema da, ba mimi hii ni concern ya kwangu, hii shida ya kwangu, nahitaji kuirekebisha hii shida. Hau sasa kazi kwako, lakini ujitambue kwamba unapaswa kurekebisha hilo tatizo. Tatizo lipo,